Na lingine la mwisho ambalo halina maana sana, mpinzani wangu ni kama ameshahamia Chama cha Mapinduzi. Maana leo alikuwa anasambaza vipeperushi vikionyesha kwamba Oktoba tunatiki, chagua Samia, afu amejiweka na yeye pale chini. Naomba mama, ukipata nafasi kwa ridhaa yako, kama utapendezwa, ni muda wa kumwambia ukweli, wewe unamsapoti ni nani katika jimbo la Kigoma mjini. CCM oye! Asante sana.
Mgombea ubunge kupitia jimbo la Kigoma mjini ambaye pia anagombea kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe ameweza kuchapisha nakala mbalimbali ambazo zinawataka wananchi wa Kigoma mjini, lakini pia wananchi wa maeneo mbalimbali ya hapa Tanzania waweze kumchagua yeye kama mbunge wa Kigoma mjini, lakini pia waweze kumchagua Rais Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuleta maendeleo katika eneo la Kigoma mjini, lakini pia katika Tanzania kwa ujumla. Sasa kitendo cha yeye Zitto Kabwe kuweza kufanya kitu kama hicho, kuhakikisha kwamba wananchi Oktoba wanaweza kutiki, kimeweza kumuibua Baba Levo ambaye yeye katika mkutano mkuu wa CCM ambao uliweza kufanyika katika kampeni ambazo zimeweza kufanyika huko katika mkoa wa Kigoma, katika eneo la huko Kigoma mjini, yeye aliweza kutanabaisha kuwa Zitto Kabwe sasa ni kama vile amekosa cha kufanya, na mwisho wa siku anaanza tena kumpigia kampeni Rais Samia Suluhu almaarufu kama Mama Samia kwa ajili ya kuweza kukipitisha chama pinzani na sio kwa ajili ya kuweza kukipitisha chama chake ambacho mgombea wake ni Luhaga Mpina ambaye ameweza kushinda kesi siku chache zilizopita, ili kuhakikisha kwamba chama chake kinaweza kwenda mbele. Na watu wengi pia wamemuona kama Zitto Kabwe ni mtu ambaye sasa haeleweki, anaanza kukisaliti chama chake na kuweza kuanza kukipromote chama pinzani na chama tawala kwa sasa.